The Playlist.
Kuna marappers wengi sana sasa hivi Bongo, kwenye game ya Bongo Flava. Nani ambaye anakuvutia?
Kweli rafiki yangu. Unajua mimi kiukweli niseme tu ukweli, sijakaa mimi nikawasikiliza sana.
Mm.
Wala nikafuatilia. Mimi sio mfuatiliaji sana. Kwanza wa nyimbo za kibongo cha kwanza.
Mm.
Mimi nasikilizaga sana mbele kwa sababu wale wana vitu fulani vizuri ambavyo mtu ukichukua unaweza ukafanya kitu kikawa kizuri.
Mm. Mm. Mhm.
Kibongo bongo huwa napenda kusikiliza marafiki zangu au niseme wanamuziki.
Mhm.
Mimi wasisikilizaji wasanii, mimi nasikiliza wanamuziki.
Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, nafikiri utakuwa unanielewa.
I like that.
Kwa hiyo ukiwa mwanamuziki basi nitakusikiliza, ukiwa msanii siwezi kukusikiliza.
Nimekusoma. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo tuseme wote tu kama nawasikia sikia na waelewa elewa.
Eh.
Yeah.
Kama kina nani?
Si ndio kama hao wanaofanya sasa hivi watoto wa kike. Si umesema wapo marapa marapa kibao.
Eh.
Hao hao.
Kwani marapa marapa au ni marapa?
Marapa marapa.
Sio marapa, really? Umesema
Marapa marapa si wengi, Omi.
Ah.
Marapa marapa namaanisha wengi. Rapa si mmoja.
Umesema unasikiliza sana mbele. Mbele wewe unajiona kama rapa gani wa kike?
Nje.
Mm.
Nje mimi najiona kama wengi sana.
Mm.
Yeah.
Au kina nani hata mbele unaweza ukawakalisha vile vile?
Kama kina kuna mtu anaitwa Queen Pain,
Mhm.
kuna mtu anaitwa MC Light, kuna mtu anaitwa Dabrat.
Mhm. Oh yeah.
Wengi wananifanishaga sana Dabrat.
Oh yeah.
Yeah. Kuna mtu anaitwa Miss Elliot.
Miss Elliot. Kwa hawa sasa hivi?
Kuna mtu anaitwa Eve.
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 Unamwacha sana hapa kijana.
Yeah.
Kwa hawa sasa hivi Sister P na Nicki Minaj
Nicki Minaj na huyo nani?
na Sister P na Cardi B na Remy Ma.
Karibi. Kiukweli Cardi B mimi bado sijamfuatilia vizuri, lakini namuelewa Nicki Minaj vizuri tu, yuko vizuri kwa sababu Cardi B kama nilivyokuambia, ili nikuelewe ni lazima
Mm. Oh yeah. Mm. Uwe mwanamuziki sio msanii.
yani uwe sasa huyo sijui ndo sijui kama mjaji, mimi hata sielewi, nasikia tu.
Lakini ngoma yake imeenda Billboard namba 1.
Yeah, inawezekana, lakini mimi muda sina, nikipata muda nitamuelewa. Lakini Nicki Minaj namuelewa kitambo.
Oh yeah.
Yeah, na anafanya yuko vizuri.
Sio kwa sababu hawa wabongo hujapata muda wa kuwasikiliza kama ulivyosema, ndio maana labda umeshindwa kuwarate.
Nawasikiliza, muda wa kusikiliza mimi ni lazima uwe untouchable. Mimi nataka nikisikiliza ngoma mara moja tu inikamate. Mimi huwa naita one touch. Sitaki two touch, three touch, four touch, mimi sitaki.
Oh yeah.
Kwa hiyo natakiwa nikipita labda kama hivi uko kwenye kipindi napita nasikia goma pap. Ghafla inanisimamisha, nani huyo?
Mm.
Nakamata kidogo, nikifika mimi na watu, bwana nimepita babani nikasikia ngoma fulani hivi.
Mm.
Huyo fulani ndo mtu anayekuja sasa hivi.
Yeah.
Fresh na kutafuta na kusikiliza. Nikikuta una jambo tutaenda pamoja, kama una jambo mimi na flash.
Oh yeah.
Kwa hiyo sijui kizazi sana.
Kizazi sana. Ulishawahi kufuatwa na rapper yoyote yule wa kike Bongo labda kuomba ushauri kitu cha namna hiyo?
Hawakunifuata kuomba ushauri, ila kuna kama wawili walinifuata wakawa wanataka kurudia anakuja.
Oh yeah.
Yes.
Nani alikufuata katika kurudia na kuja?
Mimi siwezi kuwataja.
Ukawaminya, uliona uwezo wao mdogo au ulihitaji hela?
Mimi sikuhitaji hela, lakini wao walikuwa wanataka waifanye kama wao juu kwa juu.
Mm. Mm.
Sasa mimi siwezi kukupa kazi yangu ifanye bila mimi kuwepo. Naweza nisiingie kwenye hiyo kazi lakini nisikie kinachofanyika.
Oh yeah.
Lakini yeye anakwambia naomba nirudie ngoma yako. Naambia unairudia wapi? Studio fulani ya mwanangu hivi tunafanyaje sasa? Mimi nikiirudia nitakutumia. Ukaona huyu anazingua hivyo.
Au kutaka mkwanja nini?
Mkwanja mimi sio wa hivyo ise, mimi mzungu.
Eh. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, moja kati ya issue ambayo imetokea hivi karibuni ni issue yako wewe ya, by the way, ngoma yako mpya Tingisho kuna Mr Blue.
Ndio.
Blue ameshinda sana humo ndani, lakini ilionekana kama vile ilikuwa si ufanye ngoma na Young Killer, alafu Killer kama akawa amezingua, ukaona umweke mwanao Blue na nini.
Yep. Ndio.
Yeah.
Kweli.
Ni kwamba ulikuwa umeongea naye yeye mwenyewe direct au watu wake anaofanya nao kazi, kwa nini hiyo project haikutokea?
Young.
Ya Young Killer, yeah.
Unajua kwanza wakati nimerekodi hii ngoma ya Tingisha, pale pale nilisema, niliwaambia wale ma producer kwamba bwana, hii kazi yangu mimi nataka, nimepoint watu wawili, nimempoint Baisa, nimempoint na Young Killer.
Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
Wale walichonijibu wakaambia usituletee mtu yoyote hapa zaidi ya Baisa. Kwanza yule mtoto ana baraka zake.
Mm.
Hajawahi kufanya jambo likafeli. Kwa hiyo sisi ndo tunamtaka. Ila mimi kama mimi Baisa namuelewa kwamba kweli ana baraka zake na ana uwezo.
Mhm. Mm.
Na mimi nilikuwa na ngoma kwa Duli. Kwa hiyo nikasema Baisa mimi nitafanya naye ile ya Duli.
Yeah.
Hii naomba nifanye na huyu mtoto kwa sababu ni mtu ambaye namsikiliza sikiliza japokuwa sio sana.
Mm. Mm. Mm.
Na ngoma yake alofanya nimsikilize ni ile aliyoimba na HarmoNize. Ile ndio imefanya nimsikilize, sio nyingine nyingine.
Mm.
Kwa hiyo nikasema ngoja nimtafute huyu nifanye naye kazi. Nikamtafuta, nikampigia simu akaniambia sister niko airport naelekea Mwanza.
Mm. Anakuwa ya pipa.
Anakwea pipa. Baadaye Mwanza ikaja ikageuka Nairobi.
Mm.
Basi naenda Mwanza nikamwambia sawa, mimi nataka nifanye ngoma na wewe.
Yeah.
Akaniambia da fresh basi sister, nitumie ngoma yako niisikie, nikirudi tutaifanya.
Mhm.
Nikamtumia beat. Nikamwambia ngoma vipi? Nikatuma. Kutuma akaenda huko akakaa, alisema narudi baada ya siku mbili tatu. Nikakaa wiki nzima kimya, nikampigia nikamwambia dogo vipi, shwari?
Mm.
Shwari sister, umerudi? Ya, nimerudi lakini kiafya siko vizuri. Nikamwambia basi poa, atakapokaa sawa utaniambia. Akaniambia sawa. Nikakaa tena kidogo, nikakaa tena kama wiki hivi. Nikampigia tena nikamwambia vipi mzee, hali yako unaionaje? Akaniambia bado siko poa.
Mm.
Nikamwambia basi ukiwa poa utaniambia. Akaniambia nikiwa poa lini? Huu ugonjwa siwezi kujua unatoka lini. Ila kazi yako tutaifanya Jumapili. Nimekaa Jumapili kimya. Nikamtafuta baada ya siku mbili tatu tena. Nikamwambia dogo vipi? Akaniambia fresh sister, nicheke Alhamisi. Nikakata. Ilipofika Alhamisi nikamtafuta. Akaniambia sister, jaribu kuwa na uzungu kidogo ndani yake. Nikaona baridi. Huyu mtoto ananifundisha mimi uzungu wakati hakuna msanii yote bongo mzungu kama mimi. Mimi sina shida.
Oh yeah?
Umenielewa?
Mhm.
Nikaona sio kesi, nika flash.
Mm.
Baada ya kuflash nikarudi nyuma kwamba watu wangu wengi walikuwa wanamtaka Baisa.
Mm.
Sababu nilikuwa nikikaa na watu nasikilizisha ngoma. Unajua mimi mtu wa kukaa sana na watu.
Mm.
Bwana hii ngoma vipi, nani anaweza kafiti hapo? Watu wana fulani na Baisa na Young. Kwenye watu 10 Baisa ana 7, Young ana 3. Kwenye watu 5 Baisa ana 3, Young ana 2. Kwenye watu 20 Mnyamwezi ana 15, huyu ana 5 ana 7. Nikaona basi sio kesi, huwezi kujua hii labda ni mipango.
Mm.
Ngoja tu nimtafute nani? Nimtafute legendary mwenzangu.
Mm.
Nikampigia simu Baisa, vipi? Akaniambia fresh.
Mm.
Nikamwambia bwana mimi na ngoma nataka nifanye na wewe dogo. Akaniambia da sister fresh, hebu nitumie kazi kwanza hiyo. Nikamtumia. Kwanza nikatuma beat, nikaona yasije akawa yale yale ya Young Killer. Maki wewe unataka ngoma yangu ya nini na unajua kabisa utakuja kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Yeah. Kashindwa hata kunidanganya. Nikamtumia Baisa beat, akaniambia tuma na mdundo sister, lazima nisikie umepita vipi, mziki umebadilika, alinchana live. Nikatuma tingisha, nikamwambia goma hilo hapo. Nilivyompigia akaniambia sister, nimeisikia ngoma yako kali sana. Sasa unataka nini dadangu? Nikamwambia mimi nataka wewe uingie humo. Akasema no, ngoma hii ni kali, mzigo umekamilika na unaenda. Upeleke hivi hivi, unataka kuweka watu wa nini sister? Nikamwambia watu kibao wamesema ukipita humo ngoma itazidi kuwa kali. Basi nikamchukua tukaenda zetu studio, kweli akafanya kitu. Kaona yule dogo kweli ana akili kwa sababu ile ngoma tena kuna vitu vimetoka afu vikali tu.
Kizazi.
Kizazi, nikaona kweli Babylon busy hatari.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo Young Killer baada ya kuzingua si tukaona tutupe kule.
Oh yeah.
Sio kesi.
Umesema ulimtafuta Mr. Blue legendary mwenzako. Kuna wasanii hawataki kuitwa ma legend. Wewe ni legendary kwanza. Wewe ni legend.
Mimi ni legendary. Legendary ni heshima hiyo.
Eh.
Ila kuna watu fulani ndo wanaifanya ionekane sio heshima.
Mm.
Wewe ukiniita mimi legendary, nasikia wanaogopa kuitwa hivyo kwa sababu kuna vitu kama wanakuwa wanabaniwa. Sasa wewe Omi ukiniita mimi legendary, unataka kunibania nini?
Eh.
Kuto kupiga kazi yangu au?
Ambayo sio kizazi wala nini.
Sio kizazi babu, hiyo ni heshima.
I like that.
Ila watu ndo wanaiharibu hiyo heshima.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Sister P, nataka kwanza nielewe wewe, inawezekana toka 2004 mpaka leo 2018, almost kama miaka 14 umekuwa ni msanii ambaye unatengeneza hela nyingi sana.
Yeah. Mwaka gani?
Toka 2004 mpaka leo unatengeneza hela nyingi sana. Si ndio?
Omi mbona unataka kunichekesha? Ehe.
Sikuchekesha, I'm telling you the truth.
Twende twende twende.
Kwa sababu toka 2004 mpaka leo mziki wako, ngoma yako anakuja, imekuwa inauzwa Amazon.com, mtandao wa kuuza mziki Marekani.
Yes, ipo mpaka Ujerumani, ipo Sweden.
Na hii ipo mpaka leo. Yeah.
Anakuja ni nyimbo ambayo imeuzwa sana nje.
Na sio hiyo tu, kwenye mitandao mingi sana nimekutana nayo na inauzwa tena kwa dola.
Kiukweli.
So umekuwa unatengeneza mkwanja mwingi sana.
Ni kweli. Yeah, of course. Hela tulipiga lakini kipindi kile.
Mm.
Hey, sema usimamizi ulikuwa hamna, kwa hiyo kuna nyingine zilikuwa zinapotea.
Oh yeah.
Yeah, mimi nilizipiga piga kipindi kile.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa nani anasimamia hizo akaunti zako?
Akaunti zangu.
Eh.
Akaunti zangu kuna mtu mmoja alikuwa anasimamia, sema sasa hivi hayupo. Alivyoondoka yeye tu, kwa sababu yeye ndo alikuwa kichwa sasa.
Mm.
Baada ya kuondoka yeye tu ndo mipango yote ikaruhusu.
Kuondoka ni kwenda nje ya nchi au kufariki?
Alifariki.
Ah.
Yeah.
Eh bana, that's too bad.
Yeah, yani yeye ndo ilikuwa kichwa na ndo alikuwa anajua kucheza nao vizuri wale.
Kucheza nazo. Lakini mpaka leo manake ngoma inauzwa. Ina maana hujafuatilia mkwanja na vitu vya namna hiyo. Ipo amazon.com. Watu wakienda wakiandika anakuja, inakuja pale Sister P.
Ile imetumika hadi kwenye filamu ya Hotel Rwanda.
Unanipata sasa?
Yeah, nakupata.
The soundtrack.
Yeah, the soundtrack. Lakini ndio kuna mtu ameniletea mtu kwa ajili ya kufuatilia hiyo mipango.
Oh yeah?
Yeah.
Lini?
Ameshakuja, yupo na tuko katika mipango hiyo kwamba tuanze, kwa sababu document zote ninazo.
Oh yeah.
Hey, kwa hiyo ni kuwapelekea tu anasoma soma basi tunaanza, kwa sababu wazungu, unajua wazungu wenzetu hawapotezagi memory.
Ni Hey, wazungu kama YOUNG KILLER.
Hey. Wazungu kama ngozi nyeupe wale.
Ah.
Kwa sababu ngoma yangu mimi si nimeuzia wazungu huko nje.
Eh.
Wale memory zao zinatunzwaga vizuri sana. Yeah, yeah.
Uzungu kidogo. Hatari sana.
Hatari sana.
Niliona video clip ambayo ulipost kwenye akaunti yako ya Instagram, upo na Dogo Janja. Dogo Janja na wewe mnaimba ngoma yako ya Achana Nao. Na Dogo Janja alikuwa ana rhyme yale maneno na nini. Ukiangalia umri wa Dogo Janja, ukiangalia ngoma ilivyotoka na mpaka kuwa kubwa na Dogo Janja kuimba mpaka vile, kichwani kwako ilikutengenezea nini? Kwa sababu inawezekana wakati ngoma imetoka Dogo Janja alikuwa mdogo mdogo sana, afu kaja kuikuta ngoma, inawezekana yani sio inawezekana, ngoma imemwacha umri sana Dogo Janja ya.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ile wakati hiyo vibe inatokea pale, kichwani ulikuwa una kitu gani kinaendelea?
Mimi nilifurahi. Nilifurahi sana kuona dogo kama yule ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi bado anaielewa ile ngoma, kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliniambia.
Yeah.
Akaniambia, sister, naomba tupige clip bwana, nyimbo yako ya Achana Nao, mimi naipenda sana ile. Nikamwambia sio kesi. Kwa hiyo tukakipiga kile kipande na yeye mwenyewe akaenda akakitupia. Baada ya kukitupia nikatumiwa na mimi ndo nikakitupia. Kwa hiyo nilifurahi sana kuona mtoto kama yule ambaye mimi nilikuwa namburudisha kipindi hicho, yeye mdogo sana. Afu anakuja ananiambia anaielewa na umri wake ule uliosema wa sasa hivi, afu ni mtu ambaye anafanya vizuri. Nikaona da, huyu kweli
Yo, that's love.
ana show love.
Oh yeah.
Yeah, nikaona kweli Janja hana tatizo.
Yeah.
Yeah. Sio kama watoto wadogo ambao wanajiona wameshafika kumbe bado.
So amesogea lakini wanakuwa pipa nini?
Sasa pipa hata mimi nakwea mpaka sasa hivi.
Wana connect mapipa ma flight nini?
Hayo maflight sisi tulianza kupanda kabla wao.
Wana followers.
Sisi kipindi tunapanda ndege ya bei rahisi hamna, eti unabuku leo unaondoka mwezi ujao. Mimi nilikuwa naingia hapo hapo nani hapo hapo airport, nakata ticket na kwea naenda sehemu yangu nataka kwenda. Yeah, pale pale mimi nilikuwa nikiambiwa tu kuna show Mwanza, naambia oya haya tiketi ya ndege hapo. Kata go and return. Sasa tunafanyaje? Anakata. Kama sio yeye basi mimi mwenyewe naenda, nikirudi nakata hapo hapo.
Kizazi.
Kizazi, pesa ndefu tu kipindi hiyo.
Hatari sana.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Anyway, Sister P, fanya kama una introduce ngoma yako, uko na Babylon by Sabizi, na kama una chochote unataka kushare kwa fans. Yeah.
Kwanza kabisa napenda kuwaambia wanangu wa ukweli, mashabiki wangu ambao wananisikiliza, walikuwa wananisikiliza toka kitambo na wamenipokea, mimi nimefurahi, wamenipokea vizuri. Ngoma Tingisha imenirudisha vizuri sana sana sana.
Yeah, definitely.
Ninafurahi kuona watu wanairequest, nafurahi kuona mikoani inafanya vizuri.
Bado utaipenda. Yeah.
Wanangu wamepokea na wananiambia usije ukabipu.
Yeah.
Kama ulivyokuwa unabipu zamani, inabidi urudi vizuri sasa hivi.
Yeah. Piga.
Ngoma ishakurudisha hiyo, sasa hivi fanya hivi back to back, ngoma baada ya ngoma.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nawaambia wasijali kwa sababu na watu. Unajua kipindi kile nilikuwa nina watu lakini si hakukuwa na vichwa. Sasa hivi nina watu na vichwa. Na timu yangu ile TMC ile.
Hatari sana.
Wale ndo wanasababisha mimi kuwepo.
Hatari sana.
Ndugu zangu wale ndo wamesababisha mimi nimerudi vizuri.
Kizazi sana. Yeah.
Kwa
So tuna
hiyo ndo hivyo, wasijali. Kuna watu kama kina Edo Viper nini, kina Malando Motivator wapo kwa ajili ya kuhakikisha dadao nasogea. Kuna mtu wa kumaliza, huyo mmalizaji wa kuitwa Josephina Matata.
wanatingisha.
Yaani huyo watu wote watapita, yeye akija anamaliza. Kwa hiyo napenda kuwaambia tu kwamba wasijali, mambo yatakuwa fresh kwa sababu tumeshaanza na tutamaliza vizuri tu na wataelewa.
Hatari. Oh yeah.
Na kwa wale ambao labda hawajaona chupa, unajua siku hizi kweli nimeamini kila kitu mtandao. Kuna watu hawakai kwenye TV. Kwa wale ambao hawajaliona chupa, basi kama ulivyowaambia wafuatilie YouTube, waingie tu pale waandike Sister P Tingisha Official, wataona chupa, watasikia audio.
Kizazi.
Wanifuate wakitaka ripoti nani habari zangu, waingie Instagram waandike tu P_Matata, Watapata ripoti zangu zote. Ya, kwa hiyo tunaitambulisha ngoma yangu mpya na kwenda kwa jina la Tingisha.
Kizazi sana.
Ni ngoma ambayo kali, afu ukikupa historia yake unaweza ukacheka. Ngoma imefanyika toka mwezi wa 10, imetoka mwezi wa 7.
Eh bana. Mwaka jana hiyo.
Hebu niambie hii miezi yote ilikuwaje? Ilikuwaje kuwaje?
Sasa alikuwa anapanda ndege kwanza.
Yule mtu. Da, kweli umemaliza. Mimi nimekubali.
Anyways, I wish you all the best, Sister P, eh?
Asante.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, tume throwback.
Kizazi, kizazi.
Tumepiga mastori mengi sana ya kutosha na Sister P right here. Unaenda kusikiliza ngoma yake inaitwa Tingisha.
The playlist.